Mimi 2017 nilifiwa na mamangu. Oh, unajua ukifiwa kuna namna fulani hivi unakuwa kama star pale msibani pale. Ukifiwa kuna muda watu wanang'ang'ania chakula, wewe unatulia, unajua uhakika kinakuja, wewe si mfiwa. Mimi nilivyofiwa, huyo mwanangu Jube akaja amekuwa msibani, akaja msibani na yeye. Niliona ule msiba anaotumia Jube ni kama msiba wake, kana niuma sasa. Yaani hatujazika nalia, anazimia, kazimia kama mara tatu. Yaani amenizidi mpaka mimi watu wanakuwa attention na yeye, wananiacha kabisa mfiwa. Nikamfuata nikamwambia Jube, sikiliza mwanangu. Kesho nazika, hautakuja msibani kama umeleta sifa hizi. Nikana muangalia, nikamwambia mwanangu jitulize. Mimi nimezimia mara moja tangu tumeanza hapa.
Watubaki.
Elimu yangu ni form 4. Yeah, nilifeli. Alafu kipindi nimefeli ninenepa sijui kwa nini. Maana nilikuwa sijisomei, ilikuwa halali kufeli. Ndo nikasafiriki nikaendaga kwa brother zangu kumsalimia. Ndo nikakaaga hapo kwa bro, kuna kitu kiliniuma pale ambacho nakiongea kila siku. Unajua nilivyokaa pale kwa brother, wale watoto wake brother kana naongea mbele yao, kwa dogo umefeli. Nasema yes. Ya, nilikuwa na confidence. Sasa brother sasa alienda chumbani kaniacha na watoto wake. Kale kamoja kaka kananipanda panda kichwani, kakanishika shika, sikanajua sina akili. Sasa na nili yule mwenzie akasema, "We John, mwache anko amefeli huyo," yani kama nina ugonjwa hivi. Kwamba usimshika atakuambukiza huyo. Ile hali ilikuwa inaniuma sana ile. Ah, asante sana Mwezi.
Watubaki.
Kuna siku mimi niwe kuchukua simu ya dadangu, nikawa naangalia namna ambavyo wanamtongoza. Nikakuta dada anakubali kizembe sana yani. Yaani nikaangalia, nikashuka, yani nikaona kabisa washikaji wanajipigia tu. Sasa nikasema huu mpumbavu huyu. Nilichokifanya nikasajili line mpya. Nikasema labda huko alikuwa anapitiwa, nijaribu kumtongoza mimi. Sasa sikumtongoza peke yake, nikajua labda ni ugonjwa wa familia, nikawa namtongoza na mzee, ila mimi wote wawili. Nikaanzaga na dada. Nikamwambia Rebeka mambo? Poa. Nani? Nikamwambia Lusako. Majina ya Mbeya hayo. Kaniambia okay, niambie Lusako. Nikasema poa mzima. Nikasema huyu ameanza kukubali tayari, mzembe huyu. Sasa mimi na chat naye niko hapo hapo namwangalia hapo sebleni. Mwambia poa, anasema tunaweza kuonana Jumamosi. Akasema hapana, nasafiri naenda South Africa. Ah, see. Nilicheka pale sebleni. Mpaka yeye mwenyewe alishtuka, akasema wewe unacheka nini? Nikasema I say kuna watu waongo. Nikashangaa mwenyewe ananijibu hata mimi mwenyewe sipendi sana uongo. Watu naona ananidanganya hapo hapo. Nikajua labda hii tatizo lilianzia kwa wazazi. Nikaanza na mzee siku moja. Mzee niko naye sebleni hapo, nikamchekecha. Nikamwambia baby mambo. Nikashangaa mzee anatabasamu anatoka nje, mpumbavu yule.
Watubaki.
Watu wengi mimi wanasema Kipotosha tuje kumuona mpenzi wake. Mimi nina aina zangu za mademu jamani. Mimi napenda beki tatu. Hakuna la kudeti na beki tatu. Mnaweza mkamchukulia poa poa beki tatu, lakini hatari, kwa sababu beki tatu kimpata yeye mwenyewe anataka kukuonesha wewe kwamba sasa wewe unaenda kusimulia wenzio. Na mimi nasema okay, haina shida. Na la ya beki tatu usimuite geto kwake, mfuate pale pale anapofanyia kazi. Tuna mida yetu na muda mzuri ni kuanzia saa 5 mpaka saa 9 hapa katikati hapa. Muda ambao wazazi wameenda kazini. Na mimi nikienda kwa beki tatu huwa tunajiachia kabisa pale nyumbani kama kwako. Naweza nikaingia mpaka chumbani kwa mwenye nyumba huko nikaanza kujaribisha nguo zake. Navaa vesti mara viatu. Ndio hiyo mwenye nyumba unarudi kwako unasema mbona vesti yangu sioni, kumbe nimeondoka nayo mtaalamu. Najaribisha vitu vyote hapo ndani hapo. Kama mlikuwa mna mpango wa kupika sijui mboga za majani, nafungua friji nawaambia toa samaki huyo. Pika. Mimi na mwanangu huyo Jube kuna sehemu tulikuwa tunaendaga. Ni apartment, nyumba ziko nyingi. Sasa nyumba mbili zilikuwa na mabeki tatu. Kwa kila mtu aichagulia nyumba yake pale. Jube anaingia huku, mimi naingia huku. Tunatoka nje kila mtu amevaa taulo la mwenye nyumba yake.
Jube anapiga mswaki, mimi nakagua luku ya umeme kama kwangu tu ya najiachia. Naangalia unit zimebaki ngapi? Wenye nyumba mnalalamika siku hizi umeme unaisha, kumbe mtaalamu nakuja hapo. Nakuja na jeans, nanyosha. Nikitaka kwenda kuoga, nachemsha kwanza maji, alafu narudisha kwenye friji ya poe kidogo. Yaani nafanya vurugu tu hapo ndani. Jamani, umeme wa 10,000 zimebaki unit 9 kweli? Ni mimi hapo nakwambia zima hiyo feni, washa AC, nyumba nzima tunawasha AC. Feni inakausha.
Na watubaki.
Elimu yangu ni form 4. Ya, nilifeli. Alafu kipindi nimefeli ninenepa, sijui kwa nini. Maana nilikuwa sijisomei, ilikuwa halali kufeli. Ndo nikasafiriki nikaendaga kwa brother zangu kumsalimia. Ndo nikakaaga hapo kwa bro, kuna kitu kiliniuma pale ambacho nakiongea kila siku. Unajua nilivyokaa pale kwa brother, wale watoto wake, brother kana naongea mbele yao, kwa dogo umefeli. Nasema yes. Ya, nilikuwa na confidence. Sasa brother sio alienda chumbani kaniacha na watoto wake. Kale kamoja kaka kananipanda panda kichwani, kakanishika shika, si kanajua sina akili. Sasa na nili yule mwenzie akasema, "We John, mwache anko amefeli huyo," yani kama nina ugonjwa hivi. Kwamba usimshika atakuambukiza huyo. Ile hali ilikuwa inaniuma sana ile. Asante sana Mwezi.
Na watubaki.
Uko poa eh? Yes, kuna habari nilikuwa nasoma kabla hapa sijafika, inaambiwa kwamba jamaa amekufa akifanya mizunguko 7. Yaani kuna watu wanapenda sifa. Mizunguko 7. 7 ni parefu, maana utoke hapa mpaka Kibaha kwa mguu unakimbia. Alafu urudi kwa spidi ile ile hadi hapa tena. Mizunguko 7. Mimi labda mizunguko tu ya hapa da 7 hii kabisa ya shughuli siwezi. Ya 7 ni mtiti. Mimi ya kwangu inatosha mizunguko yangu miwili, mmoja kwa raha zako. We mizunguko naenda mingapi dada? Ya mizunguko 7 ni mtiti sana. Alafu watu ambao wanapata raha kipindi hiki ni ambao wameoa. Ya, kwa sababu wao mizunguko hiyo wanaikamilisha ndani kwa ndani. Hawatoki nje. Na sasa hivi mvua zinanyesha, kuna raha yake, wanaume wanaelewa. Yaani unajua ukiwa pale ndo unaanza mvua inanyesha kule juu unaisikia kwenye mabati, yaani kama inakushangilia hivi. Yaani kuna kauli wanaume ambao inatuuma sana, hasa wadada mnasemaga wanaume wote ni mbwa. Okay, hii kauli inatuuma sana sisi ambao tumevuka hiyo stage jamani. Sisi wengine sio mbwa, sisi ni fisi. Sisi tunakula hadi mifupa. Wanaume wengi kila mtu asema mimi napenda wanawake wembamba. Sawa, wapo ambao wanasema wanapenda wanene, lakini wengine wanapenda weupe, weusi. Kuna sisi ambao chochote kinachotokea mbele yako ni halali yako, unapita nacho.
Na watubaki.
Sasa hivi wanawake wanalalamika sana kwamba oh, wanaume wa siku hizi hawana nguvu, wanapaka vumbi. Mbona nyinyi mnapaka makeup? Unajua makeup ni lile lile vumbi, sema tu wao wamedesign kwa Kiingereza inaitwa makeup. Kwa hiyo kila mtu apake kile ambacho anahisi kitamsaidia kwenye shughuli zake. Na uzuri wa vumbi la kwenu makeup na vumbi letu, kila mtu anapaka sehemu ndogo tu. Sio kama ni sehemu kubwa. Unachagua sehemu ambayo unaipaka. Alafu okay, wanasema oh, nyinyi mnafunga na nyinyi mnaambiwa mkienda saluni mnafungaga vile vilemba vile. Yaani lile vumbi lina apply kote kote. Usipake mwili wote utapauka. Wanaume tunaelewana hapa. Nasikia mkienda kulala makeup mna nao. Hata sisi hatulali nayo. Wanajeshi wengi hawajui Kiingereza. Msidhani labda nimekosea, narudia tena kwa kujiamini. Wanajeshi wengi wa Msumbiji hawajui Kiingereza.
Na watubaki.
Na msukumo ukimpa kutuma salamu kwa watu watatu, anatuma kwa salamu kwa watu 9. Kwa sababu mtu mmoja anataja watatu. Salamu za kwanza zimwendee Stella, Asha na Rose.
Salamu zangu za pili zimwendee John, Jube na Jackson. Za tatu na za mwisho, hapo ametaja sita, zimwendee Kisoli, John pamoja na Stella. Alafu aliziki kama ametaja hao, anamuomba mtangazaji, mtangazaji naomba basi niongeze wawili wa mwisho. Mtangazaji anasema hamna bwana, kwanza umetaja wengi. Anasema basi nitaka nimtaje John na Asha tu.
Kuna kipindi nakumbuka mama kaniambia, Kipotoshi, leta kijiko. Mimi nikajichanganya nikapeleka kisu. Mama akasema, mwanangu, nimesema kijiko baba. Alafu wazazi wanaongea kwa ustaarabu, nawe sio unajua umefeli, una akili. Nikamwambia samahani mama, sikusikia. Ananiambia, mwanangu, siwasikie walimu wako, nisikie mimi baba. Sasa nikasema hii hali hapa siwezi kuendelea kukaa hapa nyumbani. Ndio kuna muda nakuita mzazi unakuwa makini. Unasema sasa hivi akiniita hapa nasikia. France, leta sahani. Unabeba kabisa sahani, lakini unajiongeza unaleta na kijiko tena. Usikuta amesema kijiko hujasikia. Unafika pale unamletea sahani, anakupa chakula. Anambia okay. Yaani kwenye chakula baba ndo nasikia vizuri, ila walimu wako kashindwa kabisa. Nikasema sasa hii hali itaniua. Nikaondoka nikaja zangu Dar.
Tukaendelea kuongea kule, kuja kushtuka tunajikuta tupo kwenye group la Watubaki Kabisa Origin. Kwa hiyo kutoka siku ile mimi nikawa simwamini mtu. Sisi tuna group letu ambao tuko watu watano. Lakini mimi kuna watu siwaamini pia kwenye ile group la watu watano lile. Kwa hiyo tukafungua group, mimi na Venus tumefungua group letu. Na hilo group kuna muda Venus simwamini, namwambia Venus njoo inbox. Hakuna mkoa ambao upo karibu na Mwanza. Watu wa Mbeya wanalalamika Mwanza mbali. Watu wa Arusha wanalalamika Mwanza mbali. Ukitoka hapa Dar Mwanza ni mbali. Kwa hiyo hamna mkoa ambao upo karibu na Mwanza zaidi ya Mwanza yenyewe. Lakini cha ajabu mpaka watu wa Mwanza wenyewe wanaotoka Misungwi wanalalamika kwamba Mwanza mjini mbali. Kwa kawaida mnaposafiri na basi miti huwa inarudi nyuma hivi mnapishana nayo. Lakini safari ya Mwanza miti mnaenda nayo sambamba hivi. Kwa sababu tulifika Singida, kuna mbuyu tuongozana nao kutoka Singida mpaka Shinyanga. Mbuyu wenyewe ukachoka kusema watu wataniua kwa kweli. Ukaamua kusimama ukabadilika kwa mchicha. Asanteni, naitwa Kipotoshi, muda umeisha.
Tunapovaa mashati kwenda baa tuwe tunaangalia. Mimi juzi nimevaa shati nikaenda pale Kitambaa. Kumbe ile Ijumaa ndo mashati ambao wanavaa wale wafanyakazi wa mle ndani. Mimi sijui, nimevaa mashati nazunguka niko na washikaji, nikashangaa meneja amenipiga kofi la mgongoni. Wenzio wanahudumia kule unakaa kaa huko eti. Sasa kabla sijajibu naangalia wahudumu mle ndani wamevaa mashati kama yangu. Nikasema okay, kumbe nimekosea. Sasa natoka kwenda kubadilisha, nafika karibu na mlango, kuna mhudumu kwa mteja kanikamata. Kanipa 30,000. Kaniletee pombe kule. Kaniletee pombe za 21, bucket 2, hiyo 9,000 baki nayo. Kumbe wanapata hela. Sasa baada ya kwenda kubadilisha shati, nikaona ngoja tu nipeleke hii bucket moja nione. Naenda nafika counter, namkuta Venance ndo anahudumia. Amevaa naye shati lile lile. Mimi nikawa najiuliza mashati Venance mbona avagi mchana? Basi bwana nikawa sasa namshangaa, kumbe pale Venance ni kiongozi. Namwambia Venance fanya kazi. Hajanijibu chochote, kaniambia tu fanya kazi. Basi mimi nikachukua baketi zangu napeleka, sijafikisha zile, kuna mtu mwingine kaniita tena kanipa 10,000, niletee vinywaji vya 6,000 4,000 baki nayo. Nikasema sasa leo hapa nitafanya kazi mpaka usiku.